Yes, karibu tena mwanafamilia wa Mchezo HD, tunasema mchezo na uchezo. Sasa kama huja subscribe basi endelea kusubscribe channel yetu, na pia kama huja turn on alama notification, turn on ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Pia vile vile usisahau kulike pamoja na comment na kutuambia kwamba mwaka 2023 umejifunza kitu gani na kitu gani ambacho kilikuvutia na kitu gani ambacho huwezi kukisahau kwenye mwaka 2023. Utakuwa umetisha zaidi pale nitapotaka comment yako hapo chini. Sasa story leo nakusogezea kuhusiana na Cristiano Ronaldo baada ya kutolewa orodha ambayo kwa namna moja au nyingine imeshindwa kumtambua Ronaldo kama mwanasoka bora duniani kwa mwaka 2023. Orodha hiyo ilitolewa na shirika la takwimu za kihistoria za kandanda duniani inayojulikana kwa jina la IFFHS ambayo imetoa orodha ya wachezaji bora 10 duniani kwa mwaka 2023. Sasa orodha hiyo licha ya kutolewa, lakini imemweka nje Cristiano Ronaldo na kwamba Cristiano Ronaldo hajatambuliwa kwenye orodha hiyo kwamba ni mchezaji bora au wanasoka kwenye orodha wanasoka 10 bora duniani mwaka 2023. Ronaldo hakufanikiwa kuingia kwenye orodha hiyo. Sasa lakini kwenye orodha hiyo wa kwanza kabisa ni mshambuliaji kutoka pale Man City ambaye anajulikana kwa jina la Erling Haaland, lakini pia orodha hiyo ikiwa ina Messi ndani yake pamoja na Kylian Mbappe, lakini nyota huyo ambaye ashakipigia kwenye timu kubwa zaidi zote duniani kutoka kwenye bara la Uingereza pamoja na Spain, lakini kwenye orodha hiyo ya wachezaji bora duniani Cristiano Ronaldo CR7 hakufanikiwa kuingia au hajawekwa kwenye orodha hiyo. Sasa nitakutajia orodha ya wachezaji ambao wamewekwa kwenye orodha hiyo na utaniambia, je, Cristiano Ronaldo alikuwa anastahili kuingia kwenye orodha hiyo au labda wakati wake ushapita na haistahili kuingia kwenye orodha hiyo. Lakini kumbuka kwamba Ronaldo hivi sasa kwa magoli ndio mchezaji anayeongoza kwa magoli kwa mwaka 2023, na huko kwao alipo Saudi Arabia ndio mchezaji kinara ambaye anaongoza kwa magoli. Sasa Ronaldo bado anaendelea kuweka rekodi zake, lakini shirikisho la kimataifa la historia ya kandanda na takwimu duniani IFFHS limeshindwa kumtambua Ronaldo kama mchezaji bora mwaka 2023. Sasa nitakutajia au nitakusomea orodha ya wachezaji ambao wamefanikiwa kuingia kwenye orodha hiyo ya top 10 ya wachezaji bora ulimwenguni kwa mwaka 2023 na kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza imechukuliwa na Erling Haaland akiwa anatokea taifa wa Norway na timu yake ya klabu ikiwa inajulikana kwa jina la Manchester City akiwa na pointi 208. Na namba mbili ni Kylian Mbappe, taifa wa Ufaransa, timu ya klabu ni Paris Saint-Germain akiwa ana pointi 105. Namba tatu ni Lionel Messi akiwa anatokea taifa Argentina, timu ya klabu Paris SG Miami USA akiwa ana pointi 85. Namba 4 ni Rodri, ni Mspain akiwa anatokea timu ya klabu ya Man City akiwa na pointi 55. Jude Bellingham, taifa na Mwingereza akiwa anatokea timu ya klabu Dortmund na Real Madrid akiwa ana pointi 34. Namba 6 ni Kevin De Bruyne akiwa ni taifa wa Ubelgiji akiwa timu ya klabu Manchester City akiwa na pointi 27. Na namba 7 ni Harry Kane, taifa wa England, timu ya klabu ya Tottenham pamoja na FC Bayern Munich akiwa na pointi 18. Namba 8 ni Bernardo Silva, taifa ni Portugal, timu ya klabu ni Man City akiwa na pointi 9. Namba 9 ni Vinicius Junior akiwa ni taifa wa Brazil, timu ya klabu ikiwa ni Real Madrid akiwa na pointi 8. Namba 10 ni Lautaro Martinez, taifa Argentina, timu ya klabu Inter Milan akiwa ana pointi 7. Sasa labda unaweza kuwa unajiuliza kwa nini kwenye baadhi ya wachezaji wamewekwa timu mbili kama hapa kwa Jude Bellingham akiwa Dortmund na Real Madrid pamoja na Harry Kane Tottenham na Bayern Munich, pia vile vile na Messi akiwa amewekwa Paris Saint-Germain na Miami. Sasa hapa ni pale ambapo walianza kucount pointi zao, yani kabla hajaanza timu ya pili, hapa ndio ilipoanza kucount pointi zao ambazo mpaka sasa zimefanikisha kuingia kwenye top 10 ya wachezaji bora 2023. Sasa unadhani labda Ronaldo amekosea, lakini ukiachana na story hii ambayo imetolewa, lakini Cristiano Ronaldo aliingia kwenye page hiyo na kucomment emoji za kucheka, yani kwamba alikuwa anacheka kuona kwamba kwenye orodha hiyo ya wachezaji 10 yeye hayupo. Unadhani labda Cristiano Ronaldo kwa namna moja au nyingine amekuwa akikashifu au labda shirika hilo la historia la kandanda duniani IFFHS litakuwa limemkosea kutomweka Ronaldo kwenye orodha hiyo ya wachezaji bora 10 kwa mwaka 2023? Sasa utatoshia comment yako hapo chini. Je, Ronaldo anastahili kuingia kwenye top 10 hiyo au labda wakati wake ushapita? Sasa utakuwa mwanafamilia ya Mchezo HD pale endapo utajiunga nasi kwa kusubscribe pamoja na kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Pia usisahau kucomment na kulike na kutuambia, je, Ronaldo anastahili kuingia kwenye top 10 hiyo au astahili na wakati wake umekwisha au la?
Na rekodi yake ambayo anaendelea kuiweka kila atakapohama ligi bado inaendelea. Alicheza England akaacha ligi, akaacha historia yake, akacheza Spain akaacha historia yake, akacheza Italy akaacha historia yake, mpaka hivi sasa yupo Saudi Arabia anaendelea kuweka rekodi yake. Atatuambia hapo chini Ronaldo, Cristiano Ronaldo anastahili au stahili. Sasa tunasema mchezo HD, mchezo na uchezwe.